Wakaazi wa Webuye walijitokeza katika kampeni za Ndiyo zilizoongozwa na Rais Mwai Kibaki aliyeandamana na viongozi wa mkoa wa Magharibi na kufungua kiwanda cha karatasi cha Pan Paper, pia kufanya taasisi ya walimu ya Kibabii kuwa chuo kikuu.
Tunataka tupate katiba mpya, na katiba hiyo tutapata.
Nazo kampeni zikachacha. Rais Mwai Kibaki aliwashawishi wakazi wa Webuye na Kakamega kutotishiwa dhidi ya maamuzi kuhusu katiba iliyopendekezwa, akiashiria ugomvi uliozuka baina yake na rais mstaafu Daniel Arap Moi.
You have heard the story of your predecessor, and I think clearly kama kungekuwa na red cards ya kupeanwa, Mzee Mwindi angepatiwa red card kwa kucheza rafu. Huyo mchezo wa rafu hatutaki wakati huu.
Tusije tukawa na kuogopa ati kwa sababu watu wamekaa muda huo wote na huko mbeleni hawakupitisha. Hiyo ilikuwa ni wakati wao na walikuwa wahusika na mambo mengine, na hii sasa ni wakati wetu na tumeshaamua.
Naye waziri wa utalii Najib Balala alikita kambi huko Msambweni katika mkoa wa Pwani na kuendeleza kampeni za Ndiyo. Mrengo wa Ndiyo ulisema katiba iliyopendekezwa ni tiketi ya kufungua ukurasa mpya katika utawala na kwamba kuna nafasi kushughulikiwa masuala yanayotajwa kuwa tata katika katiba ikiwa itapitishwa kuliko kuipinga kwa jumla. Isabella Kituri, KTN Leo.